Ndiyo, sisi kama wakaaji wa Kazimia tungehitaji sana kupata msaada au serikali yetu tusaidie kwa kutusaidia.
Na unabwela bile bala bose batu bamotolola bino bikyanga.
Mutaka inataka nubabwele nyibo batu wateleche ilalo.
Bechuikyabo anose nalebene yo ila maki. Itwashilo kanda wane mole achi abela abo zimi zimi alangini.
Yaani sisi tunasaidiwa kama maiti, hatuwezi kujimudu na sisi kwa uwezo mdogo tulio nao.
Na.
Ile mulungu wa maosi.
Ndiyo, kwa kweli sisi wakaaji wa Kazimia tumesikia vibaya sana.
Karibu sana ndugu mtazamaji wa Mmunga ML TV, mimi ni Farijala Shomari Hussein bin Zwiba, nimekuletea taarifa ya habari ambayo imekwenda kugonga mwamba ikiumiza watu vichwa, kilalo ambacho kilikuwa kinaunganisha kijiji cha Kazimia na Kabogo kwenda kuanguka. Mengi zaidi ambatana nami kwenye taarifa ya habari, tufate.
Mmunga ML TV.
Wow. Wow.
Tuko na mmoja kati ya wakulima ambao wanapita kwenye mto Mchibaki na tumekwenda kushuhudia kabisa kilalo kimekwenda kuvunjika. Sijui kama haya mapokezi ameyapokeaje. Mzee, unaitwa nani?
Ndiyo, mimi kwa majina naitwa Emedi Kakozi, mkaaji wa Kazimia.
Sawa, tumekwenda kuona kilalo kimekwenda kuvunjika. Vipi haya mapokezi ya kilalo kuvunjika kurudi tena kwenye mitumbu? Wewe unajisikiaje?
Ndiyo, kwa kweli sisi wakaaji wa Kazimia tumesikia vibaya sana kwa kuona kilalo kimevunjika hapa. Kwa kweli tumepata shida kubwa kabisa sisi wakaaji wa Kazimia. Vile vile kando kando wa Kabogo wote wamepata shida sana katika kilalo kimevunjika hapa kwenye mto Mchibaki.
Unaweza ukaomba nini hasa kifanyike kwa ajili ya tabu hii ya kupita kwenye mitumbu iishe?
Ndiyo, sisi kama wakaaji wa Kazimia tungehitaji sana kupata msaada au serikali yetu tusaidie kwa kutusaidia katika kilalo hichi cha Kazimia ambacho kinatuunganisha na watu wa Kabogo pia na watu wa Kapale Kavumbwe. Tumepata shida kabisa kubwa, tumepata msaada mkubwa kabisa ili tupate kusaidiwa nafasi ya kufanyiwa kilalo hapa.
Tatu malisawa.
Mama Tatu Malisawa, nishimuundi tocha, tushimuundi tocha tumanye. Bino bimumu kyabo ambwato na bila bimwabilo mu kyabo a mbelo ilalo mumuyungwa bile.
Ile mulungu wa maosi. Atutuko kya asa.
Sawa. Tushimuunda tumanye. Unabwela bile bala bose batu bamotolola bino bikyanga.
Mutaka inataka nubabwele nyibo batu wateleche ilalo ete enge. Batuileche bange bafundi bachoto ungila ilalo. Utote mulelo bale eyo.
Ngebuke Paskari, Ngedingi Paskari, Germain.
Mama, tunamiona tumeshuhudia kabisa mmevuka kwenye mitumbu. Vipi mitumbu mnalipishwa hela au tu ni watu wenye mioyo ya huruma wanamivusha tu kwa bure?
Tunalipa miogo, tunalipa kuni, tunalipa hata na hela.
Sasa kulingana na hivyo mama, nyinyi kama vile wakulima, ni nini hasa mnajisikiaje kwa kulipa miogo, mnalipa pesa? Mnajisikiaje kabisa kwa hiyo tukio yenye imetokea hapa?
Kwa kweli ni jambo la kusikitisha sana. Sisi kama walimaji tunavyoenda kulima au shambani huko tunahangaika sana, kwa sababu mto ni mkubwa sana na tunavukia ndani ya mtumbu. Tunahitaji mtusaidie kwa sababu hatutaweza kila siku kwenda shamba kuvukia mtumbu, hatutaweza. Kwa hiyo mtusaidie. Kwa kweli tunao maongezi makubwa tena mazito kwa sababu ya kilalo. Tunasema mtusaidie kilalo kwa watu wanaotusikiliza au kwa Roho ya huruma, tunahitaji mtusaidie kututengenezea kilalo, maana tunahangaika sana. Mto wenyewe mko mamba za ajabu. Hivyo tunasema mkitutengenezea kilalo kwa kweli tutashukuru sana.
Na vile vile tumekutana na mmoja ambaye alitokewa na lilo tukio siku ile ile ambayo kilalo kilikwenda kuanguka, naye atakuja kuitambulisha mbele yenu. Sijui dada unaitwa kwa jina gani?
Honorine. Tiwa Honorine.
Dada Honorina, unaweza ukatuambia nini siku ile ambayo ulikwenda kwenda kukutiwa na ile tukio ya kilalo kinachoanguka?
Sawa yinani nalo moto hospitali lani yetana twabili nani mole achi na mwana alenge na beniete bechu ikyabo ano sino mwana ule mole anda ya ule aboko yanji teta si teta bo olo twabo chabo atushile mole anda ya olo bechu ikyabo ano se nale bene yo ela maki itwashilo kanda wane mole achi abela abo zimi zimi alangeni na ine mokoselo wange mina bele nete mwana ina shilo kanda to kandilola ilalo a ilalo e itwashikile tuyo.
Na baada ya hapo Pastor Job kutoka kwenye kanisa la 34M Kadaf amekwenda kutoa wito. Tufate.
Okay, ni mie mchungaji Jobe kutoka hapa Kazimia, ni mmoja miongoni mwa wakaaji wa hapa, niko mchungaji wa kanisa la Kadafi mwangalizi. Ninataka niseme juu ya kilalo chetu hapa au daraja ambayo inaunganisha miji ya Kazimia na Kabogo na kuendelea. Katika vitu mojawapo vya maendeleo ya mji, daraja ni kitu kikubwa sana. Kama hakuna daraja, hakuna mawasiliano kati ya mji na mji, hakuna uhusiano kati ya mji na mji. Daraja inapunguza umaskini, daraja inapunguza mizigo kwenye migongo na kadhalika. Tuko miaka mingi hapa hatujaona moto zinaingia Kabogo, lakini wakati daraja hii ilijengwa yenye kuunganisha Kazimia na Kabogo, ilikuwa inaisha rahisisha sasa hapa, sababu moto zilikuwa zinafika hata Kabogo kwenda zingine hata Nguma. Hivi leo tuko katika sikitiko kubwa kuona hii daraja imeanguka, imevunjika. Sasa dugudugu letu tulio nayo ni hii. Wataweka mtumbu au kama wamekwisha kuweka sijui. Faida ya ule mtumbu ni kwa mtu mmoja au watu wawili tu. Tena pesa yote itakayoingia kwenye mtumbu, kila anayepita pale atalazimika kuacha pesa kwa uchache 500, 1000 na kuendelea kwa siku. Kila siku asiye na pesa ataacha miogo. Ile yote inayoachwa pale itaenda kwa faida ya walevi tu. Wamoja watakunywa pombe, wengine wataoa jinsi wanavyopenda, na sisi tutaendelea tu kuhangaika kuhangaika. Sasa ndivyo tunavyojiuliza katika mji wetu wa Kazimia. Tuko na bandari hapa, por Kazimia ina por. Ile pesa inayoingia kwenye por haiwezi kuchukuliwa hata kapursa kadogo kwa ajili ya kununua hata sima ya kilalo pale, kwa ajili ya kununua hata vyuma vya kilalo pale. Ile pesa ambayo wataingiza pale kwenye ile mitumbu haiwezi kusaidia kununua hata sima ya kujenga ile por. Tunataka kupata chuma kimoja cha kilalo mpaka tutumiwe na mtu mwenye kuwa Ulaya ndio maendeleo yataonekana. Mpaka mtu awe depute ndio atasaidia tu. Yaani sisi tunasaidiwa kama maiti, hatuwezi kujimudu na sisi kwa uwezo mdogo tulio nao kwa kusaidia kusimamisha ile daraja pale. Kwa hiyo ni mwito, tunatoa mwito kwa wakaaji wote wa Kazimia na kando kando, wenye kuwa ndani na nje, tujifunge vibwebwe, tuweke mawazo pamoja ili kwamba tupate kusimamisha daraja pale. Hata msaada wa serikali ukiwepo haijawa vibaya, tunauhitaji pia katika ile misaada midogo midogo ambayo budget ya gouvernement inafanya na ma retrocession ku niveau ya secteur na vingine ambavyo mimi sijui, wataalamu wanavijua vizuri, visaidie kwa maendeleo ya miji yetu. Sio mji wa Kazimia peke yake. Watu wanahangaika, watu wanasumbuka pasipokuwa na ile daraja pale. Walio wengi watagonjwa, sababu hivi walikuwa wanajitegemea kupeleka mizigo kwenye moto, hivi moto hawatafika tena Kabogo.
Moto unaobakia ni mgongo, kupeleka mizigo kwenye migongo tena. Wamama watapata shida, wababa watapata shida, wazee watapata shida. Jambo la hatari lingine lenye kuwa pale ni wanyama wa maji. Pale kuna mamba. Mtu ambaye atakosa pesa, wakati atapenda apite pale, atakamatwa na mamba. Walevi, hasa hatari ni kwa walevi wanaolewa usiku. Wakati atakuta hapana mtumbu, pombe itamtuma apite tu, na walio wengi watakufa kwa njia hiyo. Pana viboko. Wiki hii kiboko kilikuwa kimengoja watu pale kwa hamu, tena kwa makini, lakini kwa bahati ya Mungu watu walingoja mpaka saa kiboko kilipita. Kuna watoto walikuwa wanaenda kukata kuni, walirudia hapa Kazimia saa 3 za usiku. Wazazi wakatafuta, wazazi karibu waweke vilio, sababu watoto walikuta viboko pale. Kwa hiyo wadau, tunawatakia mawazo, tuweke mchango wa mawazo pamoja pamoja kwa miji yetu, kwa wakuu viongozi wote, kwa ngazi zote, hata makanisa, hata katika makanisa. Kama makanisa yangefanya hata sadaka kwa ajili ya daraja ile, ingekuwa hata vizuri. Hata kwenye masoko, tuna masoko katika sekta ya Nganja. Sebele kuna soko, Kazimia kuna soko, Nguma kuna soko. Haya masoko ya kando kando tu yanaweza yakasaidie katika kutengeneza madaraja tulio nayo, si daraja ya Kazimia tu na mengine. Asante sana, Mungu awabariki sana.
Hatimaye tumekwenda kufika mwisho wa taarifa ya habari. Mimi ni Tefarijala Shomari Hussein bin Zwiba, na kuomba ndugu mtazamaji wa Mmunga ML TV usikose kucomment, kulike na kushare na watu wengine. Pia wale wote walio na moyo wa huruma tunawaomba kwenda kusaidia janga hili ambalo limekwenda kutokea. Na kwa maoni zaidi unaweza ukaipigia tu namba yetu ya simu hapo chini, tutakupokea na tutaongea. Ila mimi nikutakie tu mchana mwema, bye bye.
Zone de Fizi.
Wow.
Don't forget to subscribe to our channel, Mmunga ML TV. Don't forget to subscribe to our channel. Subscribe to Mmunga ML TV.
Turn on notification.
Like, share, comment. Mmunga ML TV.
Wow.